Yes, mdau, mambo vipi? Na imani uko poa kabisa. Mimi niko poa. Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri itwayo Jeneza Jeusi. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Mr. Kigoe ama Inspector Kigoe alipoingia ndani ya lile jengo la wale majamaa waliokuwa ni waumini wa kanisa la Mr. Brown. Je, ni nini kiliendelea baada ya Mr. Kigoe kuingia ndani ya lile jumba? Basi ungana na mimi katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoe na mimi naitwa Ibrahim Kalaghe. Niko na furaha kabisa siku ya leo kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo huu mzuri. Nikuombe tuwe mdau, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii. Lakini pia kama unatumia simu ya Android, basi unaweza kwenda Play Store ukadownload application yetu inaitwa SMix App. Huko tunaweka simulizi zetu nako. Unaweza ukapata simulizi zetu tena kwa haraka, yani chap kwa haraka. Fanya hivyo mdau. Karibu tuendelee katika sehemu ya 9. Ama vipi? Nadhani hapa mwanga wa kutosha utakuwa unaingia ndani. Jamaa aliyefunua zile pazia aliwauliza wenzake. Hapo sawa, hata usijali. Baadhi ya waliitikia na kumjibu mwenzao. Umefika saa ngapi humu? Kigoe alionekana kuzungumza na Ana aliyemkuta kwenye zile ngazi kwa chini. Nadhani nilifika kabla yako, Ana alijibu akiwa anavisha kiwambo cha kuzuia sauti kwenye silaha zake. Unataka kufanya nini sasa? Kigoe aliuliza. Unadhani hapa tunatokaje bila mapambano? Lakini sio lazima kufanya hivyo. Ulazima upo wa sisi kufanya hivi. Mimi nashauri. Huku Kigoe akiwa anamtazama Ana usoni. Ushauri gani? Tuendelee kuchunguza kwanza huu mjengo, naamini tutapata siri nyingi juu ya hii kesi. Kwa nini tusiwashughulikie alafu ndio tufanye huu uchunguzi wako unaotaka wewe? Okay, sawa, tufanye kama ulivyosema. Ilimbidi Kigoe akubaliane na Ana, huku na yeye akivisha kiwambo cha kuzuia sauti kwenye silaha zake. Ana alichungulia kule walikokuwa wamekaa wale majamaa wakiendelea na kikao chao ambacho walikuwa wanakijua wao. Na walionekana wako makini sana na zile Biblia zao, na kila mmoja alionekana kufunua na kama wanafuatilia baadhi ya maandishi yaliyokuwa kwenye ile Biblia. Ana alirejea kisha akampa ishara Kigoe ya kwamba wajiandae ili kusudi waanze kazi iliyowaleta mahali pale, maana muda na wenyewe ulikuwa unazidi kwenda. 1 mpaka 3 tunawavamia kama mbwa mwitu, sawa? Ana alizungumza huku akiwa anampa ishara ya kuhesabu vidole vyake vya mkono wa kushoto. Ili anamalizia kuhesabu 1, ndipo walikotoka wote wawili, huku wakiwa wamepeana mgongo na silaha zao zikiwa zinatema risasi kama vile bomba lililokuwa limeharibika koki. Jamani, he, kama movie vile. Wewe. Watu waliokuwa kwenye kikao chao walijikuta wakikurupuka huku wasiamini kama kuna watu walikuwa wamewaingilia. Hata hawakutaka kwenda mbali. Pale pale walipokuwa wamekaa walijikuta wakiingiza mikono yao chini ya ile meza mojawapo na kuchomoa silaha zao zilizokuwa zimetegeshwa huko chini. Do, he. Yule jamaa aliyekuwa anaonekana kuwa na hisia mbaya za ile pazia alionekana akitandikwa risasi ya kifua na Ana, huku akiwa anaiachia bastora yake ikienda chini bila kupenda. Kivumbi sasa kikaanza kutimka ndani ya ule mjengo, maana moto ulikuwa sio wa kitoto jamani. Yaani kama ule wa kukoleza, basi ulikuwa ni moto wa vifuu na sio ule wa kuni. Wewe utaipenda tu. Na kama ukisema ule moto wa kununua, basi huu ulikuwa ni moto wa jiko la gesi. Ilikuwa ni mwendo wa kimya kimya, hakuna hata kelele zilizokuwa zikisikika huko nje, maana watu wote waliokuwa wakipigana walikuwa wameweka vile viwambo vya kuzuia sauti za bastora kusikika huko nje. He, hapo sasa. Ikawa sasa piga ni kupige, lakini waliokuwa wakiathirika na yale mashambulizi walikuwa ni wale majamaa wa lile kanisa la kishetani jamani. He, he. Kwa nini nasema kanisa la kishetani? Ni kwa sababu hao majamaa wenyewe walikuwa naamini kwamba masuala mazima ya kutoa kafara, tena kafara yao ilikuwa ni watoto wadogo wasiokuwa na hata hatia wala makosa yoyote yale. Haya ndio yale makanisa ama ndiyo kanisa aliloliimba ndugu yangu Disaster kwenye nyimbo yake ya kanisa. Hakika kila kitu alichokiimba Disaster kwenye ile nyimbo yake basi yanapatikana kwenye hili kanisa lililokuwa linaongozwa na huyu shetani aliyeitwa Brown. Urafi wa madaraka, kujihusisha na kisiasa, kuchukua sadaka na kufanya maendeleo ya maisha yao, huku waumini wengine wakibaki maskini wa kutupwa. Na makanisa mengi hivi sasa ni makanisa ambayo yanajihusisha na siasa ili mradi tu kujipatia pesa, na waumini wengine ambao wanafanya kama mtaji wa kuendeleza maisha ya wachungaji. Kuna mstari mmoja wa Disaster ulikuwa unasema, sitaki kuamini kuwa sadaka na fasihi ndiyo vitanipeleka kwa Masihi. Kitakachonionyesha mbingu ni bidii ya kutenda mema. Kwa hiyo sitaki kujua dini ipi ni sahihi. Hakika Bwana Disaster alichoka na maswaibu aliyokuwa anakutana nayo kwenye makanisa, yani mpaka kaamua kuyatema ya moyoni. Unadhani huko mtaani kuko kuna wakina Disaster wangapi ambao wanafika hatua ya kukataa kufungamana na upande wowote? Nadhani ukitafakari maneno yake hayo utakuja kugundua ya kwamba huyo mwanafasihi alichoka kudanganywa na kuibiwa sadaka yake kwa ajili ya kuwatajirisha wachache kwa kisingizio cha kwamba siku ya mwisho atakwenda kukutana muumba wake ama masihi wake, mpaka akaamua kuyasema tu ya moyoni ya kwamba anachokijua yeye ni kutenda mema tu ndicho kitakachomfanya siku ya mwisho kuponywa na adhabu za muumba wake. Ukiyatafakari haya maneno ya Bwana Disaster utakuja kugundua ya kwamba anaamini Mungu yupo, ila wale watu kufanywa kama daraja la waumini kuwa karibu na Mungu ndio sio watu sahihi. Sasa hakuishia hapo Bwana Disaster, pia akaja kusema ya kwamba usinishushe hadhi nikizidi, ikawa unafuga wachungaji wenye dhambi kama mimi kanisani na kupa pole, nje msafi ndani mchafu, naomba tusinyosheane vidole. Yaani ukitazama kwa haraka haraka huwezi kujua jamaa alikuwa analenga nini. Ama unaweza ukamuona jamaa kama vile amechanganyikiwa kwa hayo maneno yake. La hasha, jamaa yuko timamu tena zaidi hata ya wale waliokuwa timamu huko mjengoni. Ni wachungaji wangapi waliokutwa na skendo za udhinifu tena wakidhini na baadhi ya waumini wao? Vipi leo utake kumnyoshea muumini wako kidole na kumfukuza kabisa kanisani ya kwamba ni laana inayotembea? Na ndio maana Disaster akasema, nakupa pole kanisa, maana hata wewe ndani ni mchafu, aliyekuwa nje unaonekana msafi, na sitaki kunyosheana vidole. Inahitajika sikio la tatu ili kuelewa mashairi aliyoyaandika Bwana Disaster kwenye huo wimbo wake unaoitwa Kanisa. Unahitajika uwe na sikio la kifasihi ili uweze kuelewa kilichomaanishwa katika huo wimbo. Basi mimi nisikuchoshe, lakini hayo yalikuwa ni maneno ya Bwana Disaster ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa ni yanaendana na hiki kisa chetu cha Jeneza Jeusi. Wakati mtanange unaendelea ndani ya ule mjengo, mara wakaonekana sasa walinzi wakiongezeka kuingia ndani kuja kutoa msaada, kwa maana walishapewa taarifa ya kwamba wakuu wao walikuwa wamevamiwa ndani. Oh, he. Kivumbi kikaendelea kuwaka moto humo ndani kati ya wale majamaa na kina Ana waliokuwa wanawasha moto kweli kweli. Wakati mapambano yanaendelea, mara walimuona mwanadada mmoja akiingia kwa fujo, huku akiendelea kuwafyeka wale majamaa kwa visu, huku akiwa mwepesi kama karatasi hivi. Ana alijikuta akimshangaa kwa maana ilikuwa sio mara yake ya kwanza kumuona. Alishawahi kukutana naye kwenye lile kanisa chakavu walipokwenda na Chonge na kumkuta yule mchungaji ameuawa kwa kuchinjwa shingo yake. Huyu mwanamke ni nani? Ana alimuuliza Kigoe.
Hata mimi simfahamu, Kigoe alijibu akiwa anamshangaa huyo mwanamke kwa jinsi alivyokuwa akiendelea kuwafyekelea mbali wale majamaa. Moto juu ya moto, hakuna kupoa wala kuzimika. Watu walikuwa wanatolewa roho jamani. Utazani Marikia mtoa roho alikuwa amefanya ziara kwenye lile jumba. Mwanadada alikuwa yuko faster kuliko hata ule mshale wa sekunde. Maana alikuwa na danda hapa mara tuwe kule. Na kila alipokuwa anatua karibu na mtu, basi ujue huyo mtu uhai alikuwa hana. Ndani ya dakika 15 tu nyumba nzima ilikuwa kimya, huku maiti nyingi zilikuwa zimelala sakafuni na mwanamke wa shoka akiwa amesimama kikakamavu katikati ya zile maiti na visu vyake vilikuwa vinavuja damu. Alisimama kwa muda huku akiwa anazitazama hizo maiti kwa hasira. Alipoona sasa macho yake yameridhika kutazama, ndipo alipovuta visu vyake damu na kuviweka kiunoni. Mwanamke alijitengeneza koti lake juu, kisha akaanza kupiga hatua moja baada ya nyingine akitaka kutoka nje, lakini ilisikika sauti ya Ana ikimzuia asitoke nje. Mwanamke alisimama huku akiwa anatazama mbele kuonesha ya kwamba anajiamini kupita maelezo. Taratibu Ana na Kigoe walianza kumsogelea kwa nyuma, huku silaha zao zikiwa hewani usawa wa yule mwanamke alipokuwa amesimama. Taratibu walianza kumsogelea mpaka walipomfikia mbele yake, kisha wakamsimamisha na kuanza kutizamana naye. Toa kinyago chako usoni, Ana alisikika akimwamrisha yule mwanamke. Lakini mwanadada Ana alibaki amesimama, yani kama alivyo, huku akiendelea kutazamana nao bila hata kuzungumza kitu. Ilimbidi sasa Ana aanze kumsogelea ili kusudi amvue kile kinyago chake. Alipohakikisha amemsogelea karibu, alianza kunyanyua mkono wake wa kulia ili kusudi amvue. Kosa kubwa aliyokuwa amelifanya, maana alijikuta akikamata ule mkono na kuzungushwa kiufundi, huku akipokea teke la nyuma nyuma lililotua vema kwenye mkono wake wa pili uliokuwa umeshika silaha, na silaha yenyewe ikaenda chini. Kigoe si ndo aliposhtuka, lakini na yeye akawa amechelewa, maana alimuona yule mwanamke yuko hewani tena akiwa anavuma huku akiwa anazunguka kama panga boy. Ile anataka tu kumfyatulia risasi, alijikuta kitandikwa teke la shingoni, huku teke lingine likienda kupiga ile bastora na ikaenda chini. Hakuna kupoa wala hakuna mtu kukamatwa kizembe, ndicho unachoweza kusema kwa huyu mwanadada aliyekuwa amevalia kinyago na nguo zake nyeusi ambazo mgongoni zilikuwa zina ile chata ya kiganja cheusi na yenye ile nembo ya Black Hand. Sasa kipigo kikaanza kutembezwa kwa wote wawili, yani Ana na mwenzake Bwana Kigoe. Unaambiwa mwanamke alijibinua samasoti huku akiwa bado yuko hewani, alifyatua mateke mawili yaliyokwenda kutua kifuani mwa Ana, kisha wakapelekwa hadi ukutani. Watu wakawa hoi wako chini wakiugulia maumivu ya kifua, huku nako mwanamke akawa ameshafika na kusimama mbele yao na ngumi zikiwa zimekunjwa kikakamavu kudhihirisha kwamba bado yuko vizuri na anahitaji kuwafunza adabu. Oh, Kosa waliposema wasimame ili wapambane naye, kiliwakuta kile kilichomkuta Kanga mpaka akanyonyoka manyoya yake shingoni. Wewe, maana kilikuwa sio kipigo walichokutana nacho kwa yule mtoto wa kike. Alikuwa hapigi, bali alikuwa akiwabonda na kuwakanda kama ngano ya maandazi ama chapati. Kwa mara nyingine tena wote wawili wakarudishwa sakafuni, huku mwanamke akawa anakuja hewani kwa vifuti. Haraka Ana akamwona, ikambidi asogee pembeni na kumsukuma kwa teke Kigoe ili asije akakutwa na ile dhahma iliyokuwa inakuja kutoka hewani. Ili wanatoka tu mwanamke na yeye akawa anatua na vile vifuti. Lakini kabla hajafika chini akajikuta ananyoosha miguu yake na kuchana msamba mmoja wa hatari, huku akijizungusha kama feni na kuwachota mtama wote wawili. Eti Jet Li alikuwa ni mwepesi ama Jackie Chan? Huyu dada yeye hakuwa tu mwepesi, bali alikuwa ana kasi na wepesi wa kupambana, ama ile nyuzi moja ya pamba kwa jinsi ilivyokuwa nyepesi, basi ndio wepesi wa huyu mwanadada. Wewe, yani utampenda tu. Ana na Kigoe walijikuta wakitazamana na kumtazama yule adui yao, huku vichwani mwao wakijua fika siku hiyo walikuwa wamepamia kisiki. Kwa Ana yeye ilikuwa ni mara ya pili kukumbana na huyu mwanamke, lakini kwa bwana Kigoe yeye ilikuwa ni huwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza Ana alizidiwa na huyu mwanamke akafanikiwa kutoroka akimwacha kwenye mataa, na hii mara ya pili alionekana pia kuendelea kuwa bora mbele yake. Ana aliumia sana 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 kupigwa na huyu mtu. Ilibidi amtulize Kigoe ili apambane naye peke yake. Kigoe alitulia huku akiwa anavuta pumzi kwa kutazama mtanange unavyoendelea, maana hata yeye alikuwa ameshachoka kwa kipigo. Ana alijitutumua kwa kurusha ngumi zake kadhaa, lakini mwanamke alikuwa yuko imara kama chuma cha pua. Alijikuta akitandika makonde ya adhabu yaliyotua tumboni, kifuani, kisha likaenda kutua shingoni na kumfanya Ana achanganyikiwe, asijue akwepe wapi. Mwanamke akaenda hewani na kujizungusha kama mshale, huku akilituma liteke la kufunua usawa wa kidevu cha Ana. Lakini Kigoe akawa ameliona na kwenda kumpiga mtama Ana aliyekwenda chini, huku lile teke la huyu mwanamke likapita hewani bila kumpata Ana. Yaani hakika kama lingempata Ana kwenye kidevu, basi taya zake zote zilikuwa hazina kazi tena. Yaani amshukuru Kigoe kwa kucheza kama pere, la sivyo ingekuwa hatari kwake. Yule mwanamke akiwa anatua, huku Kigoe na yeye akawa anafyatua teke lililokwenda kumpata yule mwanamke kifuani mwake. Sasa mwanaume hapo ilikuwa kama amechokoza jeshi ama mtu aliyekwenda kurusha jiwe kwenye mzinga wa nyuki, aliyekuwa yupo karibu na hayo mazingira. Kitakachomkuta basi ndicho kilichomkuta Inspector Kigoe kwa hivi sasa. Alianza kupokea makonde ya haraka haraka kama mtoto mdogo, yalimfanya alewe kama mtu aliyenyweshwa pombe za kienyeji, zile ambazo hazina kipimo maalum. Mwanamke hakutaka tena kutumia nguvu, akawa anatupa tu ngumi zilizokuwa zinatua usoni mwa Kigoe ambaye hakuweza hata kujibu ngumi moja. Aliishia tu kuzipokea na kujikuta kitandikwa teke lilompeleka hadi karibu kabisa na mahali alipokuwa amekaa Ana. Wote wawili walikuwa wapo hoi, hawatamaniki kwa kile kichapo walichokuwa wamepatiwa na yule kiboko yao. Leo unaweza kusema muoshwa uoshwa, na ameoshwa ile haswa haswa. Tulizoea kumuona Ana ama Kigoe akiwasurubu wahalifu anavyotaka, lakini leo huyu mhalifu aliyekutana naye amekuwa kiboko na hatari kwao. Alikuja na kusimama mbele yao huku wao wakiwa wanaugulia maumivu ya kile kichapo. Alinyanyua mkono wake wa kulia na kuonesha kidole cha kati, kisha akawapa ishara ya kwamba wao bado ni watoto sana kwake. Wakati huyo mwanamke anafanya hivyo, Ana aliweza kuona chata ya kiganja cheusi kwenye mkono wa yule mwanamke ikiwa amechorwa karibu kabisa na kiganja cha yule mwanamke. Ana alibaki akitazama huku akiwa anaithibitisha na ile ambayo amezoea kuiona kila siku. Baada ya kujitapa mbele yao, mwanamke wa shoka akaanza kutoka kwa kujidai, lakini alipofika karibu na mlango akasikia sauti ya Ana ikizungumza. "Nyoosha mikono yako hewani na uvue kinyago chako," akiwa ameshikilia silaha yake. Yule mwanamke aligeuka na kumtazama Ana aliyekuwa hata hajiwezi, amechoka kwa kipigo. Alimsogelea kisha akaishika ile bastora yake na kumpora, kisha akaitupa chini. Ana akabaki hana la kufanya, akajikuta akitandikwa teke la hatari sana ambalo lilifyatuliwa wakati yule mwanamke akiwa hewani. Tena lilikuwa teke konki la nguvu lililotolewa kwa hasira na kumpata Ana kifuani, kisha likampeleka chini. Ana alienda chini huku kichwa chake kikienda kugonga kwenye sakafu na kupoteza fahamu. Kisha mwanamke huyo akajikataa, akimwacha Kigoe hana hata la kufanya, maana hata yeye alikuwa anaona maluelue kwa zile ngumi takatifu alizotandikwa. Baada ya masaa kama matatu walionekana wakina Ana Wakiwa wako hospitalini walifanyiwa matibabu huku askari wenzao wakiwa wanawalinda. Huko kwenye ule mjengo, baada ya kufanya uchunguzi na askari waliokuwa wamefika kwa kupewa ramani na Ana wakati anakwenda kumfuatilia Kigoe, waliweza kukutana na baadhi ya viashiria na baadhi ya majeneza mengi yenye maiti ya watoto wadogo. Hakika sasa siri ilikuwa inaanza kugundulika ya kwamba lile kanisa ndilo lililokuwa linahusika na upotevu wa wale watoto waliokuwa wameripotiwa kwa siku za nyuma. Ilikuwa ni aibu sana kwa lile kanisa, maana ilikuwa ni mara ya pili kukutwa majeneza kwenye kanisa lao. Mara ya kwanza ilikutwa kwenye lile kanisa ambalo lilifungiwa mwanzoni tu, na mara ya pili yamekutwa kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na lile kanisa. Tukiachana na hizo kesi, huku kwenye upande wa pili ambapo ndipo alipokuwa ameshikiliwa Bwana Chonge na watu wasiojulikana, alionekana Chonge akiwa amefungwa kwenye kiti kwenye chumba kimoja kilichokuwa kimechorwachorwa hovyo kila mahali. Maandishi ya Black Hand yalikuwa yanaonekana kila sehemu, huku zile tatuu za kiganja cheusi zikiwa zimetapakaa ukutani. Chonge alikuwa amechakaa kwa kipigo, maana alikuwa amechapika haswa, akidaiwa kwamba atoe kile kitabu walichokichukua kwenye lile kanisa. Kiukweli Chonge kile kitabu hakukichukua. Alipokiona yeye akampatia Ana, na Ana ndiye anaitumia kwenye ule upelelezi wake na kuweza kugundua baadhi ya siri zilizokuwa zinafanywa na wale majamaa wa kanisa la RJMS. Hao majamaa wenyewe wa Black Hand wenyewe hakutaka kabisa kumwamini Chonge, kwani waliamini yeye ndiye anajua kitabu kiliko, licha ya kuwa alikuwa akiwaambia ya kwamba yeye hiko kitabu wanachomueleza hajawahi kukiona. Hawa Black Hand ni wakina nani na walikuwa wakiongozwa na nani, na kwa nini wakitaka hiko kitabu cha lile kanisa la kishetani? Hayo maswali ndugu yangu yanaumiza kichwa kwa sasa, lakini tuendelee kuifuatilia simulizi yetu ya Jeneza Jeusi. Nadhani kila swali litakwenda kujibiwa huko mbele ya safari. Wengine wanaweza kujiuliza ya kwamba yule mwanamke alionekana kuharibu mipango ya Ana kila alipokwenda kuchunguza habari za lile kanisa ni nani na anatokea wapi, na inakuwaje na yeye anaonekana kuwaua wale viongozi wa lile kanisa. Lakini hapo hapo tunaweza kumuona akiwa na tatuu ya Black Hand kwenye mkono wake. Je, na yeye ni mmoja kati ya hao watu? Hayo yote tutayajua tu. Tutajua tu huyo mwanamke ni nani. Pia tumeweza kumuona ama kumsikia Mrs. Kigoe. Je, na yeye atahusika kwenye kuwasha moto kwenye hii simulizi yetu, ama amekuja tu kutalii kisa mume wake yupo? Nadhani balaa lake kila mmoja wetu analijua. Vipi, tumpe nafasi na yeye atuoneshe moto wake? Tulia. Wakati wale majamaa wa Black Hand wakiwa wanaendelea kumhoji Chonge, mara akaingia yule mwanamama aliyewapa kichapo akina Ana. Watu wote walitulia na kumpa heshima yake, maana yeye ndiye alikuwa mkuu wao. Mwanamama hakutaka hata kuzungumza sana, alikwenda moja kwa moja hadi mbele ya Chonge na kusimama huku akiwa anamtazama usoni. Aliinama mbele yake huku macho yake yakiwa yapo usoni mwa Chonge, hadi ya kuwa alikuwa amevaa kile kinyago chake. Nafahamu kila kitu kuhusiana na kile kitabu, na najua wewe unafahamu kilipo ama ni nani aliyekuwa nacho. Huku akiwa amechuchumaa mbele ya Chonge. Kama unafahamu, kwa nini ujisumbue kuniuliza? Unaonekana bado kile kiapo cha upolisi unacho kichwani mwako, eh? Miaka yote, yani mpaka nitapoondoka juu ya hii ardhi. Chonge alijibu kwa kujiamini. Sawa, haina shida, lakini nadhani ulikuwa hujui kwamba wewe unatumiwa na wakubwa wako kwa ajili ya kuzima skendo zilizoko mtaani. Haijalishi. Nakwambia ipo siku utakuja kujuta baada ya kujua ukweli. Huku akisimama na kuwapa ishara watu wake wamfungulie Chonge. Tunamwachia? Jamaa mmoja alimuuliza mkuu wake. Yeah, ili akajionea ukweli wake. Sawa. Huku akienda kumfungulia Chonge. Amsterdam, Holland, Uholanzi. Walionekana wakina Daso, Dango pamoja na Tarik wakiingia kwenye uwanja wa kimataifa wa Amsterdam, kila mmoja akitokea nchi yake aliyokuwa anaishi. Walikuwa wamepanga kukutana kwenye huo uwanja kwa ajili ya kuchukua ndege ya pamoja ili kusudi kurudi nchini baada ya kugundua walichokuwa kikifanya si kitu kizuri, lakini bila kujua kwamba kuna watu walikuwa wametumwa kuwafuatilia wote wanne kwa ajili ya kuwakamata na kuwapeleka kwenye jiji la Roma. Hapa sio sehemu salama kwetu. Inatakiwa tufanye haraka tuwahi ndege ya mchana huu, Tarik alizungumza huku akiwa amesimama nyuma ya Daso waliokuwa wapo kwenye foleni ya kwenda kukaguliwa passport zao sambamba na tiketi. Nafahamu hilo, lakini hakuna plan B kwa sasa. Kwa hiyo tutulie kwa hapa, hata kama wanakuja kutukamata, hakuna atakayeweza kutushika kwa hapa kwa sababu tuna ulinzi kutoka ubalozi wa Tanzania, Daso alijibu huku akiwa anasogea kwa mbele. Tarik alitazama pembeni ya ile foleni na kukutana na wanajeshi wa Kitanzania wakiendelea kuimarisha ulinzi wa kina Tarik. Kidogo ile hali ilimtuliza Tarik baada ya kuona wale wanajeshi. Alitazama mbele ya ile foleni na kumwona Panda akimaliza kukaguliwa na akawa anasogea Dango. Waambie wafanye haraka haraka, Tarik alizungumza akiwa anasogea taratibu kwenda mbele. Acha wasiwasi wako, Daso alimtuliza mwenzake. Baada ya dakika 20 kukatika, walionekana kumaliza kukaguliwa na kuchukuliwa na wale wanajeshi kusindikizwa kwenye ndege yao ilipo. Ulinzi ulikuwa ni wa hali ya juu kwa sababu walitakiwa kufika Tanzania wakiwa salama kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi waliokuwa nao juu ya lile jeneza jeusi ambalo wao ndio waliohusika kuliiba. Shit, itakuwa ni ngumu sana kwetu kuwapata hao watu, alisikika jamaa mmoja akizungumza na wenzake wote wakiwa wanawafuatilia wakina Tarik. Hii imekuwa ngumu kweli. Sasa sijui tunafanya nini. Inabidi tutoe taarifa makao makuu ili tujue nini tutafanya kama plan B. Huku akitoka nje ya uwanja wa ndege na kila mmoja akiwa yuko busy kwenye kuchezea simu yake. Walifanikiwa kuingia ndani ya ndege, kisha safari ya kurudi Tanzania ilianza na wote wakiwa wana uhakika ya kwamba wanarudi nchini kwao kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi wa mauaji ya wale watoto. Mimi bado kichwa changu hakijakaa sawa na hata sielewi kinachoendelea juu ya ile kesi, Chonge alizungumza akiwa amekaa ofisini kwa Ana huku akiwa sambamba na Inspector Ana. Kuna kitu hapa nakifikiria kichwani, Ana alizungumza huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti chake na mkononi akiwa na bandage. Kitu gani? Chonge aliuliza. Hapa inavyoonekana ni kwamba haya makundi mawili yanavutana juu ya haya mauaji. Kivipi? Na wakati ni makundi mawili yanayotofautiana? Chonge aliuliza. Mimi nahisi kuna kitu kipo katikati ya haya makundi mawili, Ana aliuliza. Labda useme hivyo, maana hata wao walioniteka walikuwa na kihitaji kitabu kile tulichokichukua kwenye ile kanisa. Unataka kuniambia waliokuteka walikuwa ni Black Hand? Ana aliuliza. Ndiyo. Na kuhusu huyu mwanamke aliyetushambulia? Kigoe aliuliza. Kama waliomteka Chonge ni Black Hand, basi moja kwa moja wanahusika na yule mwanamke aliyetushambulia, maana hata yeye niliweza kuona tattoo ya Black Hand mkononi mwake. Okay, sawa. Naanza kupata majibu kichwani mwangu, Kigoe aliongea. Kitu gani? Watu wawili Ana na Chonge walijikuta wakimuuliza Kigoe. Naanza kupata mashaka juu ya kadada. Kivipi? Ana aliuliza kwa mshangao. Kwa nini yeye hakujumuishwa kwenye kile kikundi cha wenzake waliochukuliwa kwa ajili ya kwenda kulitumikia kanisa? Na hapo hapo jiulize kama kati ya wale wana kikundi kakake na yeye yupo, yeye imekuwaje akabaki? Kigoe aliuliza hayo maswali huku akiwa anawatazama wenzake. Nahisi kitu hata mimi. Ana na yeye alizungumza huku akiwa anafikiria jambo. Ndivyo ilivyo. Sasa tunafanyaje kuhusiana na huyu kadada na kuhusu huyo mwanamke aliyewashambulia? Maana hata hao Black Hand wanaongozwa na mwanadada ambaye anaonekana ni mtu hatari sana. Chonge alizungumza huku akiwa anasimama. Yukoje huyo kiongozi wao? Ana aliuliza. Anavaa nguo nyeusi, mgongoni ana chata ya Black Hand na anapenda kutumia visu huku uso wake akiuficha na kinyago. Chonge alivyozungumza hivyo tu, Ana na Kigoe walijikuta wakitazamana. Walitazamana kwa sababu walikuja kugundua ya kwamba yule aliyewapa kichapo ndiye huyo anayezungumziwa na Chonge, maana sifa zake zilikuwa zinalingana kabisa yani. Basi nishapata wazo, Ana alizungumza akiwa anasimama. Chonge na Kigoe akabaki wakitazamana. Ana baada ya kuzungumza hiyo kauli, maana walihisi sasa wanakwenda kulimaliza tatizo linalowasumbua kwa muda mrefu sana. Tumtafute kadada kwa udi na uvumba. Tukishampata yeye tu tutaweza kumpata huyo mwanamke. Ana aliongea hiyo kauli akiwa anatazama wenzake. Kivipi? Na wakati kadada na huyo mwanamke ni watu wawili tofauti? Chonge aliuliza. Niamini mimi ninachokuambia. Ni kweli anachokisema Inspector Ana. Tukimpata kadada basi tutaweza kumpata yule mwanamke. Kigoe na yeye akaunga mkono wazo la Ana. Ilikuwa ni siku iliyofuata ndani ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo Kipawa, Dar es Salaam. Walionekana wakina Tarik wakishuka kwenye ndege, huku nje walionekana wakina Ana wakiwa na kikosi cha polisi wakiwasubiria wao, maana waliagizwa kwenda kuwapokea. Ulinzi ulikuwa umeimarisha dhidi yao kwa sababu walikuwa wanahitajika na jeshi la polisi kwa hali na mali, na kuna tetesi zilizovuma ya kwamba walikuwa wakifuatiliwa kwa ukaribu na wale viongozi wa lile kanisa la kishetani. Walikuwa wakihitajika kama lulu vile kwa jeshi la polisi, na wao hawakutaka kuwakosa hao watu, kwa maana walijua fika watakapowapata basi kazi yao itakwenda kuwa nyepesi sana. Walifanikiwa kufika nje ya uwanja, kisha kikosi kilichokuwa kikiongozwa na Ana sambamba na Kigoe kiliwachukua na kuondoka nao. Baada ya masaa 4 kupita, ulionekana ujumbe mzito kutoka nchini Roma na wenyewe wakiingia nchini, huku ukiongozwa na Brown mwenyewe. Hawakuja wao kama wao, bali walikuja na sanduku kubwa lililokuwa limejaa Biblia, wakidai kuja kuzisambaza kwenye makanisa yao na makanisa mengine yanayopatikana nchini. Walifanikiwa na wao kupita, huku wakiwa na nyuso zenye hasira juu ya wale wakina Tarik, maana wamewafanya washindwe kufanya kafara yao waliokuwa wameikusudia. Waliingia kwenye magari yao, huku ule mzigo wao ukiwekwa kwenye gari moja kubwa, kisha wakaondoka zao kwenye vile viunga vya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Kambarage Julius Nyerere. Sasa unaweza ukasema mji ama jiji linakwenda kuwaka moto, kwa maana kasheshe la hawa watu waliokuja kutokea nchini Roma sio la kitoto kabisa. Ngoja uone. Haya, huku moto ulikuwa umeshaanza kuwashwa na yule mwanamama wa Black Hand ambaye mpaka sasa bado hatujamjua ni nani. Na bado hapo hapo kuna moto ulikuwa unawashwa na hawa maaskari wawili, Ana na mwenzake Kigoe. Unadhani jiji litakwenda kusalimika kweli juu ya hawa watu wa pande zote mbili? Tusisahau hapo hapo kile kikundi cha wale wezi walioiba lile jeneza, na wao walikuwa wamerudi nchini. Na hakuna shaka kwenye kasheshe lao, maana kila mmoja alipata kuona mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu. Walikuwa ni watu hatari sana mpaka kufikia kuliiba lile jeneza ambalo lilikuwa ni vigumu kushikwa kwa mkono. Lakini wao walifanikiwa kuliiba na kushangaza ulimwengu wakiongozwa na Panda, lakini walikuwa wakimtegemea sana mtaalamu wao wa teknolojia ya mtandao Bwana Tarik, ambaye ni bwana mdogo tu, ambaye hata Ana alimvulia kofia na kusema amekubali kushindwa mbele yake. He, chezea wewe. Lakini hapo hapo tukumbuke ya kwamba Ana aliapa kwamba hawezi kukubali kushindwa mbele ya Tarik bila kufanya jambo lolote lile. Alisema amekubali kushindwa, lakini bado ataendelea kuifuatilia hiyo kesi mpaka kuupata ukweli. Na leo hii tunaona maendeleo yake, na kizuri ama kibaya zaidi, hata mtu aliyemshinda mara ya kwanza yuko mikononi mwake. Unafikiri Ana atakwenda kushindwa na kutimiza kiapo chake cha kwamba atamshinda Tarik ambaye ni kijana anaitumia akili zaidi ya yule mtu anayemfuatilia? Basi tuendelee kuifuatilia hii simulizi yetu yenye kisa cha kusisimua kweli cha Jeneza Jeusi. Mama vipi? Magari mawili yalionekana kusimama mbele ya godauni moja iliyokuwa liko mafichoni nje ya jiji, huku wakionekana baadhi ya watu wakiwa wako bize wakifanya masuala ya ufundi wa magari, bajaji na pikipiki. Kwanza walipoyaona yale magari, wale mafundi waliacha walichokuwa kikifanya na kubaki wakiyashangaa. Walikuwa wanajiuliza, imekuwaje yale magari kufika lile eneo, kwa sababu kwa jinsi walivyokuwa wamejichimbia huko, hakuna hata mtu yoyote ambaye angejua ya kwamba kuna hiyo garage. Alianza kushuka Kigoe huku akiwa mwenye kulitazama lile jengo kwa umakini sana. Wakati hao mafundi wakiwa wanamshangaa Kigoe, mara wakamuona Ana na yeye akishuka kwenye gari huku akiwa anavua miwani yake. Wakaanza kujiandaa kwa kusimama vizuri, maana alianza kuhisi ule ugeni ulikuwa si ugeni salama kwao. Sasa si ndo akashuka Chonge pale pale. Wale mafundi wote wakaanza kushika silaha zao ambazo waliona wao zinawafaa kwa ajili ya kuwakabili wale wageni wao. Mara huyu akamate nyundo, yule akamate spana, ili mradi tu mkononi kila mtu anaonekana ameshika silaha itakayomfaa. Mara wakaonekana kushuka wengine kwenye gari. Alionekana kwa mara ya kwanza kwenye hii simulizi Afande Ngowo na Afande Shakiru, ambao wote walikuja wamevaa kiraia. Hawakutaka kuja wamevaa sare za jeshi la polisi, kwa maana hawakutaka kuwashtua hao watu. Lakini kuonekana Chonge mahali pale, walikuwa washatambua wale watu ni wakina nani. Maana walijua fika kurudi tena kwa Chonge ni kwa ajili ya kuja kulipiza kisasi, maana walikuwa wamemshikilia kwa siku kadhaa mahala pale. Walikuja askari kama 8 hivi, na wote wakiwa wamevaa nguo za kiraia, wakiwa wamechimbia silaha zao viunoni, kiasi kwamba kwa haraka haraka ukiwatazama huwezi kugundua ya kwamba walikuwa wamebeba silaha. Tumekuja kwa amani, hatutaki kumuumiza mtu yoyote mahali hapa, alisikika Ana akizungumza huku akiwa amenyoosha mikono yake hewani. Wale mafundi wote walitulia huku wakiwa wanawatazama kama hawakutaka kumwamini moja kwa moja bibi Ana. Tunachohitaji sisi kutoka kwenu ni kuonana na kiongozi wenu tu, si kingine, Ana aliendelea kuzungumza. Unadhani kwa njia hii tutafanikiwa kumpata huyo kiongozi wao? Ngowo alimuuliza Kigoe. Wasiwasi wako ni nini? Tukirudi bila kufanikisha tulichodhamiria, kwa njia yoyote ile lazima tumpate mkuu wao. Unataka kuniambia hata kupambana nao? Na ndio maana tulibeba silaha zetu. Huku akiwa anamtazama Ngowo aliyebaki kutumbua mimacho tu. Hatuna shida na nyinyi, sisi tunahitaji kuonana na kiongozi wenu. Safari hii Ana alizungumza huku akiwa anazidi kuwasogelea wale majamaa waliokuwa wamesimama na wao. Anataka kufanya nini sasa huyo mtu? Shakiru aliuliza huku akiwa anamtazama Chonge. Ngoja tuone, Chonge alijibu huku macho yake yakiwa kwa Ana. Wakati akiwa anauliza, mara ikasikika sauti ya mwanamke ikitokea kwa juu ya lile jengo kwenye gorofa ya pili. Wazuieni wasiingie ndani na muhakikisha atoki mtu hapa.
Baada ya hiyo kauli watu wakacharuka sasa, huku spana na vyuma vilivyokuwa mikononi mwao vikaanza kufanya kazi. Kigoe alipotazama juu ya lile gorofa hakuweza kumwona mtu yeyote zaidi ya kusikia tu ile sauti. Pambaneni na hao mbwa, ngoja mimi niende kule juu. Kigoe alizungumza akimwachia maagizo Shakiru. Kivumbi kilitimka pale nje, huku kila mmoja akipambana na wake aliyekuwa akimweza. Huyo Ana alikuwa kama kalishwa pilipili, maana alikuwa akiwatandika yale mapigo ya kuvunja vunja, kwa sababu alikuwa na hasira za kutoka kupigwa na mwanamama ambaye alikuwa ni kiongozi wa Black Hand. Ana alidunda juu ya bonnet ya gari huku akikwepa nyundo iliyokuwa inakuja kwa kasi, kisha akajibetua kinyume nyume na kumwacha jamaa akitua kama zigo la mboga ya majani zilizokuwa zimeloa. Ila anatua tu akajikuta ametandikwa na Ana huku akisukuma kwenda chini. Mwingine si akawa anakuja na ndoo ikiwa hewani. He. Akajikuta mtu anaitaka kumpiga na ile ndoo yuko juu yake, akajizungusha mabegani mwake huku ile ndoo ikibanwa na mguu kisha ikasukumwa pembeni. Wakiwa bado wanajishangaa mwanamke anawezaje kuwatwanga, alijikuta kilambwa mtama wa hatari uliotumwa na Ana kwa mzunguko wa nyuzi 360 kama mwendo wa dunia vile ulivyojizungusha kwenye muhimili wake ili kutimiza usiku na mchana. Sasa ile ilikuwa ni kujizungusha kwa Ana kuwapatia madui zake maumivu ya mchana. Huko Ana akiwa anaendelea kugawa kichapo, huku nako kina Chonge na wao wakiwa wanapambana na wanyonge wao walioendelea kuwadondosha mmoja baada ya mwingine. Walikuwa wanawapiga lakini hawakutakiwa kuwaua. Walikuwa wanawazimisha kwa kuwategua mikono ama miguu, kisha wanawaacha wakiwa wamelala chini wakiugulia maumivu. Aliyekuwa anajiweza kwenye kupambana alikuwa ni Shariku, maana alionekana kabisa kuwasumbua kisawasawa wale majamaa, maana alikuwa akiwatandika mapigo kama vile Shivo ama Master kutoka Beijing, China. Huko ndani sasa ya mjengo alionekana Kigoe akiwa anaendelea kumtafuta huyo mwanamke alikuwa amewapa amri wale watu wake kwanza siwaruhusu akina Kigoe kutoka katika ile ngome. Alizunguka kila kona lakini hakufanikiwa kukutana naye. Zaidi alikuwa akikutana na wale walinzi wake tu, na yeye hakuwa anafanya ajizi, alikuwa akiwatandika kisawasawa ili waache kumzoea. Lakini mwishoni alifanikiwa kukutana naye juu kabisa ya ule mjengo akiwa amesimama akimsubiri kwa dharau nyingi sana. Do. Hatimaye umefanikiwa kunifikia. Karibu tena kwa mara nyingine, yule mwanamke alizungumza huku akiwa amempa mgongo Kigoe na nguo zake zile zile nyeusi zenye chata la Black Hand mgongoni. Unadhani safari hii utafanikiwa kama ulivyofanikiwa siku ile? Kigoe aliuliza. Kila siku kwangu huwaga ni mafanikio. Sijawahi kuacha kufanikiwa tena kama hivi nikikutana na mtu ambaye tayari nilishawahi kufanikiwa dhidi yake. Huku akimgeukia Kigoe na usoni akiwa amevaa kinyago chake ili kusudi kuficha sura yake. Basi nikupe tu taarifa mbaya ya kwamba leo ninakwenda kuuvunja huo mwiko. Huku yule mwanamke akiwa anakunja ngumi. Nataka kufundisha ujutie maamuzi yako. Mwanamke na yeye aliongea huku akiwa anajiandaa tayari kwa mapambano. Unaambiwa ilikuwa ni baraa tupu, kila mmoja akiwa na hamu na mwenzake. Lakini aliyekuwa na hamu sana na mwenzake ni Inspector Kigoe, ambaye kama utakumbuka vizuri ya kwamba alipewa kisago cha mbwa koko juzi juzi tu. Sasa leo na yeye alitaka kulipiza kisasi. Wakaanza kusogeleana kwa kuviziana huku akitengeneza duara fulani hivi kama ulingo. Wakati bado Kigoe akiwa anawaza na kufikiria jinsi gani ya kumwingia yule mwanamke, akajikuta akimuona akija kama umeme mbele yake, huku akiwa ametuma ngumi kali iliyokuwa ikija usoni mwake. Mwanaume akaiona na kuikwepa kiufundi, lakini kumbe mwanamama alikuwa ametuma teke la mguu wa kulia likija usawa wa tumbo la Kigoe. Hamad.
likampata na kumpeleka chini, huku yule mwanamke akitua chini kwa tabasamu pana na macho yake yakiwa kwa Kigoe aliyekuwa anajizoa chini. Nilikwambia tokea mwanzo, leo nataka ujutie maamuzi yako ya kutaka kupambana na mimi kwa mara nyingine. Huku akiwa anakunja ngumi yake kuashiria mpambano bado unaendelea. Kigoe akaona hapa sio pa kulaza damu, na kama akisema akijilegeza basi ataweza kufumuliwa fumuliwa kama nywele zinavyofumuliwa kwa msusi. Akasimama na kuupanga mkono wake upya, huku akimsoma kwa makini mitembeo na hatua ya yule mwanamke. Akiwa anamsoma, mara aliona mtu huyo hapa akiwa yuko kasi kama mwanga ama umeme, huku akifyatua ngumi mbili zilizokwenda kumpata kifuani kwa Kigoe. Mwanaume alipoona zile ngumi zimefika kisawasawa, akajikuta akijitutumua na kuziondoa zile ngumi nyingine tatu zilizokuwa zikija usawa ule ule wa kifuani. Huyu mwanamke bwana ana sifa moja kubwa ya kuwa na kasi sana, na akituma ngumi ama teke huwa anatuma mbili mbili. Wewe, ukiona imekupata moja, basi jua kuna nyingine inakuja na haitakukosa. Ila kama umeiona moja, basi jua zote zitakazokuja utaziona na utazikwepa. Ndiyo kanuni iliyokuwa akitumia huyu mwanamke. Lakini hata hivyo ilikuwa inahitaji akili nyingi sana, ama akili za ziada kumjua. Baada ya kuzitoa zile ngumi tatu, Kigoe alirudi nyuma na kutafakari kwa umakini, huku akiwa ameweka ngao kwa mikono yake mbele ya kifua chake. Alimtazama yule mwanamke na kujikuta kama alishawahi kupambana na mtu kama yule huko nyuma, hata kabla hajaanza kuchunguza hii kesi ya hawa mauaji ya watoto. Alianza sasa kukumbuka kanuni alizokuwa anazitumia wakati alipokuwa akipambana na mke wake Mrs. Kigoe, maana hata yeye alikuwa na kasi kama huyu mwanamke na alikuwa na tabia kama hiyo ya kwamba akikupa tu ngumi yake moja, basi jua zinazofuata ni lazima zitakupata tu. Sheria ama kanuni ya kwanza, hakikisha pigo la kwanza alikupati, na kama likikupata tu basi jua utapigwa na hilo pigo lake alilolipanga kwenye hilo shambulizi lake. Kigoe alijikuta akiyarudia yale maneno ya mke wake huku akiwa anamtazama yule mwanamke. Mara huyu hapa tena akawa anatuma ngumi kali iliyokuwa inakuja usoni mwa Kigoe. Mwanaume akaiona na kupaka mafuta kwa mbele, na kweli ikaenda pembeni. Pale pale akaiona nyingine ikawa inakuja usawa ule ule, ndipo hapo hapo akainama chini na yenyewe ikapita hewani. Huko chini alipokuwa ameinama kuikwepa ile ngumi, akakutana na kifuti kilichokuja kwa kasi sana. Mwanaume akakizuia kwa kiwiko chake cha mkono wa kushoto. Ile anamaliza tu kukizuia kile kifuti, mara akaona teke lingine likija kama mwendo wa gari bovu. Akaona hana budi kutoka uvunguni, ile anatoka tu lile teke likapita hewani, huku upepo ukimpitia usoni, na akilini akawaza ya kwamba lilikuwa ni teke la kummaliza mchezo. Mwanaume akaenda kusimama pembeni, akimwacha mwanamke akijishangaa na kumshangaa Kigoe kwa nini ameweza kukwepa mapigo yake. Unashangaa? Kigoe alimuuliza huku akitabasamu. Hakujibu zaidi ya kumfuata tena Kigoe akiwa anatupa yale makonde kwa hasira, lakini yote yalikuwa yanapita bila kumpata. Mwanamke akaona isiwe shida, akarudi nyuma na kusimama huku akionekana kutunga sheria upya. Pigo la kwanza ukilifanikiwa kulizuia, basi ujue hutopigwa na yeye. Kigoe alizungumza hayo maneno na kumfanya yule mwanamke achukie na kumtazama kwa hasira sana. Sheria ya pili, hakikisha pale unapokwepa pigo la pili ndipo unapotakiwa kutoa pigo lako hata kabla hajatuma pigo la tatu. Maana muda anaotumia kutoa pigo la tatu ni muda mrefu kidogo, tofauti na ule muda wakati pigo la kwanza na la pili. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona, maana huwa yuko kasi sana. Na kwa kawaida huwa anatoa mapigo manne, la kwanza na la pili huwa linafuatana, kisha la tatu na la nne, na hayo hufuatana, na ndiyo kawaida yake ikiwa hivyo.
Mchunguze kila anapopiga mapigo manne, lazima apumzike. Sasa unatakiwa kila anapotaka kupumzika, wewe nenda kapambane naye. Aliendelea kuyakumbuka maneno ya mke wake huku akiwa anamtazama yule mwanamke. Safari hii mwanaume akaenda kulianzisha yeye. Alituma ngumi, mwanamke akaiokoa na kujibu mapigo kwa teke la hewani. Lakini Kigoye akaliona na kulikwepa. Ile analikwepa la kwanza, la pili na lenyewe likawa liko hewani. Kigoye akaliona na kulitoa huku akiituma ngumi iliyokwenda kutua tumboni mwake na kumfanya aende chini huku akiugulia maumivu. Leo nimekuambia nimekuja kuvunja mwiko wako, Kigoye aliongea akiwa amesimama sawa na ngumi zikiwa ziko tayari. Mwanamke alibaki akimshangaa Kigoye huku akiamka na hasira usoni mwake. Aliona sasa mambo yanaenda kuwa mabaya kwa upande wake, ndipo alipochomoa vile visu vyake ili kusudi apate kumtandika Kigoye. Kwanza Kigoye alimtazama kwa makini kwenye ile mikono yake na kujua ya kwamba kanuni ni ile ile, ila safari hii anatakiwa awe mwangalifu, maana kipindi anaposhikaga visu huyu mwanamke huwa na kasi sana. Je, ni nini kilichojiri? Basi usikose kuungana na mimi ndani ya sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri sana iitwayo Jeneza Jeusi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Hassan Kigoye, nami naitwa Ibrahim Kalaghe. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi yetu. Lakini kama wewe ni mtumiaji wa simu za Android, basi ni kuombe tu uingie Play Store upakue application yetu ya SMix, kwa sababu huko pia tunaweka simulizi zetu tena chap kwa haraka. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Au vipi? Chao.